Okay, sasa makundi ya tabia ya nje, yani extrovert wawili imetokea wameingia kwenye mahusiano, yani choleric pamoja na choleric. Faida ya ndoa yao inakuwa vipi? Faida ni ndoa yao inaweza kuwa na mafanikio kwa sababu wote ni watu wa kutafuta fursa, wanajiingiza kwenye kila wanaposikia kuna jambo la fursa, wanaingia, wanaomba, wanaingia, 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 wanatafuta nafasi, wanakwenda. Changamoto ni nini? Changamoto ni kwamba hawa watu wote wawili ni maextrovert, choleric na choleric. Sasa wenyewe ni watu ambao wanapenda sana ile kwanza show off, wanapenda maonyesho, wanapenda kujionyesha, wanapenda ukubwa, wanapenda kila mmoja anapenda kuonekana yeye ndo amechukua nafasi. Sasa ikitokea kwa mfano mwanaume amekwenda mjini ameleta nyama nyumbani, mwanamke akimpokea, kwa sababu mwanamke naye ni choleric, akipokea ile nyama anaanza kusema, "Mume wangu, hii nyama gani? Hey, mbona mifupa tupu? Si ungeacha niende mimi, ningeenda kuleta mimi nyama, ningeleta nyama safi bwana. Siku nyingine usilete tena wewe."